Njema. Agizo la Bwana Yesu alituagiza tuhubiri Injili kote. Kiamini Injili taokolewa, sipoamini hukumu. Acheni niende nikahubiri Injili ya Yesu. Mavuno ni mengi shambani mwake, acheni niende. Mke na watoto ninawaaga, acheni niende. Mke na watoto wangu msihuzunike, naenda safari ya mbali. Unga niliyouacha, sukari, mafuta, muyatumie vizuri. Naweza kupata sadaka ama nikose, Injili siyo biashara. Kipata kidogo tawatumia, nunue samaki. Nikipata nyingi tawatumia, mulipie maji.
Ndiyo, ni wimbo mpya wa Mchungaji Faustine Munishi, nikikuambia ya kwamba injili siyo biashara. Unaweza uende kuhubiri injili ukose sadaka, utafanyaje? Basi ule unga na mafuta na sabuni niliyoiacha, jamani, mtumie vizuri, maana injili siyo biashara. Basi usikilize wimbo huo mpya kwa makini zaidi.
Mwokozi ameniita, nimeitika, peleke habari njema. Agizo la Bwana Yesu alituagiza tuhubiri Injili kote. Kiamini Injili taokolewa, sipoamini hukumu. Acheni niende nikahubiri Injili ya Yesu. Mavuno ni mengi shambani mwake, acheni niende. Mke na watoto ninawaaga, acheni niende. Mke na watoto wangu msihuzunike, naenda safari ya mbali. Unga niliyouacha, sukari, mafuta, muyatumie vizuri. Naweza kupata sadaka ama nikose, Injili siyo biashara. Kipata kidogo tawatumia, nunue samaki. Nikipata nyingi tawatumia, mulipie maji. Waeleze watoto watuelewe utumishi wetu. Bebeba Biblia, kinubi na zeze, nimbe na kuhubiri. Seme ukweli wa neno kama lilivyo, bila kulichakachua. Seme hukumu ya Mungu inakungoja, tena haina rufani. Seme yapendayo Mungu uyasikie, siyo yale upendayo. Ukitubu leo tasamehewa, ufanyike mwana.
Takuwa shahidi wa Bwana Yesu ulimwenguni kote.
Ndiyo wimbo unatoweka hivyo. Niseme yale Mungu apendayo msikie, siyo yale mnayopenda kusikia. Huo ndio ujumbe wa wimbo huo. Na ukisema yale Mungu anapenda watu wasikie, mara nyingi sadaka unaweza ukakosa.